Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa jina mimi naitwa Ismaili Butinini, mwenyeji wa hapa hapa Iringa.
Ndio. Aha.
Mimi nilikuwa na changamoto maisha, naishi kiuni sana. Nilikuwa kijana ndio, yani kijana mkorofi.
Ulikuwa unaishi kiuni sana.
Kwamba nilikuwa navuta bangi, navuta sigara, na kunywa pombe, nacheza kamari, vyote yani.
Ulikuwa kijana bangi, kijana mkorofi.
Ndio. Lakini yani toka 2009 manake ninapoanza sekondari ndio nianza kuvuta ni hivyo kila kitu.
Bangi.
Nimeenda manake mpaka mwaka jana mwezi wa 11 kuna mamangu mdogo mmoja anaimba Injili akaja nyumbani. Akaniambia, wewe Suma una shida gani? Mbona ubadiliki? Akanipa maji na mafuta.
Na mafuta upako.
Ndio, akanionyesha na mtandaoni unafuatilia hii Arise and Shine.
Ukaanza kufuatilia.
Ndio nikaanza kufuatilia na maji, nikawa na kuchukua maji ya kawaida naombea na kunywa. Toka hapo manake mwezi wa 12 sijawahi kutoka mwezi huo sijagusa kilevi chochote.
Toka mwezi wa 12 hakuna kilevi chochote.
Ndio mwaka jana chochote, bangi, ndio sigara, yani kila kitu.
Bangi, pombe. Pigia Yesu makofi. Umefurahi?
Nimefurahi sana.
Na watu wanasemaje sasa kuhusu wewe?
Yani watu wanafurahi, of course ndugu zangu wenyewe wanafurahi. Hata mamangu mwenyewe alikuwa gani amini mpaka yupo hapa mama, ndio mamangu, naomba uje Christina Msalilo.
Yuko hapa? Mama, yuko hapa? Mama mzazi, Christina nani?
Ndio Msalilo yupo, ananiambia anakuja.
Yuko wapi? Kimbia, kimbia mama.
Na mama mdogo pia huyo naye yupo.
Na mama mdogo kimbia.
Ndio.
Unajua mtu kama huyu anapokuwa anavuta bangi, sigara, pombe, taifa limepoteza nguvu, limepoteza mafanikio, limepoteza maendeleo fulani, familia imepoteza nguvu na nguzo. Lakini leo Yesu amerejesha nguzo kwenye familia na kwenye taifa amerejesha faida. Sema amen. Mama, huyu ni mwanao.
Ndio.
Umefurahi?
Ndio.
Anasema alikuwa anavuta bangi, pombe.
Ndio. Ndio.
Na wewe ni mama mdogo. Huyu ndiye alileta mafuta.
Ndio.
Wewe ndiye ulimletea. Kutoka wapi?
Nilimchukulia Kawe, ndio nikamletea.
Kawe. Ukamletea. Alikuwa anakunywa pombe, analewa.
Alikuwa analewa, anavuta sigara sana. Akianza kugombana na mama yake utafikiri mama yake hajamzaa. Kile kitu mimi kikaniumiza. Nikamwambia wewe unahangaika nini? Akasema mama mdogo, mimi nasikia kiu. Anaingia kwenye guruguru na 300,000 dakika mbili hana.
Hana.
Akaja nyumbani kwangu akachukua simu. We simu ya nini? Kapeleka kwenye guruguru. Nikasema hapaswi kuchukiwa.
Ukachukua mafuta.
Nikachukua maji, nikachukua mafuta, nikamwambia sasa wewe unamfuatilia mtumishi wa Mungu.
Ndio.
Ehe, mfuatilie mtumishi unapona. Ameendelea kutumia. Mwaka jana akaniambia mama mdogo, mbona watu wengine wanapona mimi siponi? Nikamwambia umekwisha pokea.
Ukaambia umeshapokea.
Ndio.
Tangu mwezi huo
Hajavuta, hajanywa, na ninakaa naye kwangu. Sijawahi ninakaa naye.
unakaa naye sasa hivi. Pigia Yesu makofi. Nani mtenda miujiza? Naomba mafuta. Mama umefurahi?